Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Msomaji ni mie John Juma. Boris Johnson ajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uwaziri mkuu wa Uingereza. Ukraine yakanusha onyo la Urusi kwamba inapanga kutumia bomu chafu. Na moto uliokuwa ukiwaka mlima Kilimanjaro tangu Ijumaa wadhibitiwa. Habari kamili. London. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amesema hatawania nafasi ya kuwa mkuu wa chama cha Conservative nchini Uingereza. Johnson amesema wabunge wengi walimpendekeza na kumuunga mkono awanie nafasi hiyo kumrithi Liz Truss, lakini huu si muda mwafaka kufanya hivyo. Hatua hiyo inakiacha kinyang'anyiro hicho wazi kwa waziri wa zamani wa fedha wa Uingereza Rishi Sunak. Sunak anaungwa mkono na wabunge wengi wa Conservative kuwa waziri mkuu mpya. Sunak na Penny Mordaunt ndio wanasiasa wawili pekee wa chama hicho ambao wametangaza rasmi azma ya kuwania wadhifa huo. Mgombea atakayeungwa mkono na wabunge 100 wa Conservative anaweza kutangazwa waziri mkuu. Kwa sasa Penny Mordaunt ashapata uungwaji mkono wa wabunge 24 pekee. Kiev. Ukraine imekanusha madai ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kwamba inajiandaa kufanya shambulizi kutumia bomu chafu. Kwenye hotuba ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambayo ilitangazwa kwenye vyombo vya habari jana, alisema Urusi ndiyo inaweka mazingira ya kutaka kuishambulia Ukraine kutumia zana za nyuklia. Zelensky pia alisema ni Urusi tu iliyo na uwezo wa kutumia silaha za nyuklia barani Ulaya. Shoigu alitoa madai hayo kwa njia ya simu wakati wa mkutano kati yake na mawaziri wenzake wa ulinzi kutoka Marekani, Uingereza, Ufaransa na Uturuki. Bila ya kutoa maelezo zaidi, alidai Ukraine ilikuwa inakusudia kuzidisha vita kwa kutumia kile alichokitaja kwa bomu chafu ambayo ni silaha iliyounganishwa na nyenzo za mionzi. Khartoum. Afisa mmoja wa juu wa afya nchini Sudan, Fath Araman Baket, amesema mapigano ya siku mbili ya kikabila kusini mwa nchi hiyo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 220. Mapigano hayo yaliyozuka katika mkoa wa Blue Nile unaopakana na Ethiopia na Sudan Kusini yalizuka tena mapema mwezi huu kuhusiana na mzozo wa ardhi kati ya kabila la Hausa lenye mizizi yake Afrika Magharibi na watu wa kabila la Berta. Kulingana na Fath Araman Baket ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya katika mkoa wa Blue Nile, mzozo huo ulipamba moto siku ya Jumatano na Alhamisi katika mji wa Wad El Mahi ulioko kwenye mpaka na Ethiopia. Baket amesema maafisa walihesabu maiti zisizopungua 220 kufikia Jumamosi usiku na kuongeza kuwa huenda idadi inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu timu za madaktari hazikuweza kufika kwenye kitovu cha mapigano. Maafisa zaidi wa usalama wametumwa eneo hilo la Wad El Mahi na vilevile amri ya kutotembea nje usiku imetangazwa eneo hilo. Dodoma. Maafisa nchini Tanzania wamesema moto uliokuwa ukichoma mlima Kilimanjaro umedhibitiwa. Moto huo ulianza Ijumaa. Mamia ya watu wakiwemo maafisa wa zimamoto wa mbugani na raia walihamasishwa kupambana na moto huo. Haijabainika wazi nini iliusababisha moto huo, lakini maafisa wanasema huenda mpanda mlima au wanaorina asali ndio waliusababisha. Picha na video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zilionyesha moto mkubwa ukiteketeza misitu na vichaka katika mlima huo mrefu zaidi barani Afrika. Mlima huo ni kivutio kikubwa cha watalii nchini Tanzania. Inakadiriwa kuwa kila mwaka takriban watu 35,000 hujaribu kuukwea mlima Kilimanjaro, lakini ni theluthi mbili pekee hufanikiwa kufika kileleni. Beijing. Chama cha Kikomunisti cha China kimemchagua rasmi rais wa nchi hiyo Xi Jinping kuwa katibu mkuu wake kwa muhula mwingine wa miaka 5. Tangazo hilo lililotarajiwa pakubwa lilitolewa Jumapili baada ya mkutano wa chama hicho ambapo pia Rais Xi alipandisha vyeo baadhi ya washirika wake wa karibu, hivyo kudumisha nafasi yake kama kiongozi mwenye nguvu zaidi nchini humo tangu Mao Zedong. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali limesema Xi pia aliteuliwa tena kuwa mkuu wa tume ya kijeshi ya China. Kufuatia uamuzi huo, Xi sasa ana uhakika kwamba atakabidhiwa muhula wa tatu wa urais waliapo mwezi Machi mwakani. Mnamo mwaka 2018 alifuta ukomo wa mihula miwili ya rais, hatua inayomwezesha kutawala milele. Uamuzi huo unairudisha nyuma nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi barani Asia kuelekea utawala wa mtu mmoja baada ya miongo kadhaa ya kugawana madaraka. Cape Town. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza mageuzi kabambe kufuatia mapendekezo ya uchunguzi uliofanywa dhidi ya visa vya ufisadi chini ya utawala wa mtangulizi wake. Amesema nchi hiyo itabadilisha mkakati wake wa kupambana na ufisadi, huku akiangazia mabadiliko kama vile kusisitiza uhuru wa mamlaka ya kuendesha mashtaka. Tume ya mahakama iliyoongozwa na Jaji Mkuu Raymond Zondo ilichunguza madai ya rushwa ya hali ya juu wakati wa mihula miwili ya utawala wa rais wa zamani Jacob Zuma. Ripoti ya kurasa 76 ya uchunguzi huo ambayo Ramaphosa alikabidhi bunge ilieleza kuwa wafanyabiashara waliokuwa karibu na Zuma waliruhusiwa kupora rasilimali ya serikali na kushawishi sera. Rais alisema kazi ya kuwashtaki washukiwa waliotajwa kwenye ripoti hiyo imeshaanza. Maafisa tayari wamerudisha dola milioni 160 pamoja na maelfu ya mali nyingine zilizonyakuliwa kwa njia ya ufisadi. Bucharest. Wagombea wawili wakuu wa urais nchini Slovenia watachuana tena katika duru ya pili ya uchaguzi mwezi ujao kwa sababu hakuna mgombea yeyote aliyepata ushindi wa wazi katika duru ya kwanza ya uchaguzi uliofanyika jana. Waziri wa zamani wa mambo ya nje Anze Logar atachuana na Natasa Pirc Musar ambaye ni mwanasiasa binafsi katika uchaguzi ambao umepangwa kufanyika Novemba 13. Rais mpya atamrithi Borut Pahor ambaye tayari amekuwa madarakani kwa miaka 10 ambayo ni mihula miwili.